Hello, hello, ni mimi tena, nimerudi tena, ni mtangazaji wako Maji Tiririka, mwendo wangu hule hule wa kutiririka. Leo nimekuja kwa habari mpya, haswa inatuhusu wanawake ama sisi wanawake, sisi wenyewe, nikijizungumzia mimi mwenyewe pia ni mwanamke. Swala langu la leo linahusu umakini wa kujiweza kujistiri, haswa tukiwa katika mazingira ya namna fulani, tukiwa katika hedhi. Nikizungumzia umakini, wengi huenda kuwa hamuelewi au mnaelewa. Umakini ni jinsi gani utavyoweza kujitunza wewe mwanamke au kutunza vitu vyako vya ndani au mazingira ambayo unaishi au waga tunaishi katika jamii ambayo inatuzunguka, haswa tukiwa katika period, tukiwa katika siku zetu, tukiwa katika ambazo siku ambazo mwanamke anatokwa na damu kwenye kuma yake. Nimeongea Kiswahili fasaha mnielewe. Haswa wanawake ambao wengi wao au wadada wa mama, kuta mama mzuri tu au unakuta mdada mwingine mzuri msomi, yani yuko vizuri, lakini vitendo anavyovifanya ukivifuatilia kwa kweli, yani wewe mwenyewe unashangaa na vinakushangaza, unaona he, haya maajabu ya dunia. Nikizungumzia msomi, msomi kweli kweli, mtu ana elimu ya juu, mtu ana drive, mtu ana maisha mazuri, Na unakuta mtu mwingine labda ana dada wa kazi, lakini kaingia katika period, yuko nyumbani au yuko kwenye gari au yuko chuoni, yuko ofisini au yuko sehemu yote, mwanamke anafanya shughuli zozote, anajishughulisha na kazi zozote za kuendeleza kusukuma ile gurudumu la maisha. Kaingia katika siku, ghafla tu period imemtokea, atafika nyumbani, atavua ile chupi. Akishaivua ile chupi ataitupa hapo, kama ni chumbani kwake ataitupa chini. Wakati natakiwa mwanamke huo na dustbin hizi mbili. Nazungumzia sio sisi ambao wengine wana uwezo, Na dustbin ya nje na dustbin ya ndani chumbani kwake, au sio? Dustbin sio lazima uwekee nguo nini, nguo chafu. Kuna dustbin ya design mbili. Kuna dustbin ya kuwekea vireso vya kufutia bwana wako shahawa pale unaposafishana. Unadumbukiza katika kwenye kidude chako cha kuhifadhi uchafu, lakini kinakuwa kisafi na kenyewe. Lakini wengi wao kwa sababu wanajua ni wachafu, wanaweka mfuko wa lailoni, wanazungushia mfuko wa lailoni. Huo si uchafu. Kwa hiyo mwanamke, bleed imekupata ghafla. Wakati bleed imekupata ghafla, baada ya kuchukua ile chupi umerudi nyumbani pale, uidumbukize kwenye beseni, choo chako, unaona chumba self, Dumbukiza kwenye kibeseni. Tafuta kibeseni kidogodogo cha kuwekea chupi zako hata ukiwa kawaida. Anaichukua, baada ya kuichukua, kuiweka kwenye maji na sabuni kuiloweka, anaitupa hapo. Akishaitupa hapo, dada wa kazi atakuja ataichukua. Watu akia Mungu, watu wanafua nguo za ndani zenye bridi na wadada wa kazi. Yaani kama sio na wenyewe hawajui kama wamezaliwa. Dada wa kazi anaichukua bila kumjua, hadui hana alama. Anaichukua, anaenda anaifua, maskini ya Mungu, yale maji ya bridi. Akishachukua anaenda anayamwaga tu hapo nje. Hujui mazingira unayoishi, unazungukwa na watu wenye tabia gani, unazungukwa na watu wenye tabia ambazo huzijui. Adui hana alama jamani, nazungumza tena. Mwisho wa siku kichupi chako kile utakichukua kitaanikwa pale juu eti makusudi ya kwamba bakteria wakauke. Haya, unachukua tena pedi unavaa. Ukishachukua hiyo pedi umevaa, umejistiri vizuri, umemaliza. Ukitoka hapo, baada hata ukusanye, uandae kamfuko ambapo utakuwa unaweza kuhifadhi pedi zako, na wengine wanaweza siku 3, siku 5, uzihifadhi, siku zikiisha uzichukue, zunguka nyuma nyumba yako. Kule kwetu, kule wenzetu Ulaya wanakuwa na madude fulani kama vindoo fulani vya bati, lakini ni vizito. Vizito sana. Wanachomeaga hata makaratasi. Sasa kile unaweza kukichukua ukadumbukiza vitu vyako mle mle, Unazunguka tu nyuma ya nyumba, unatia moto. Kama una uwezo huo, zunguka nyuma ya nyumba yako. Sidhani kama nyumba yote kuna paving, si ndio? Zile paving haziunguaji. Choma, weka katika mazingira fulani, zichome. Ukishazichoma, sio unaacha vile vile, fagia. Ukishafagia, mwaga maji, safisha, pitisha fagio, brush vizuri. Unajitengenezea mazingira wewe mwenyewe, kwa sababu usipofanya hivyo, kesho na kesho kutwa unaanza kutafuta mchawi ni nani. Siku zako uzioni, unaanza kutafuta uzazi upati, kila ukibeba mimba, mimba inatoka. Mimba unakaa mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne imetoka. Mwingine mwezi tu imetoka. Mwingine wiki 3, wiki 4 imetoka. Mwingine miezi 6 imetoka. Au kila ukizaa mtoto anakufa. Yaani hivyo yani, bila kujua unakosea wapi. Wachawi au mtu mbaya, haswa sisi wanawake, wanatupata kupitia nguo zetu za ndani, nguo zetu za siku, Nguo ambayo unavaa ukiwa katika bridi, kitu ambacho unachojihifadhi, unachojistiri ukiwa katika hedhi yako, Nguo yako, hata kama ukianika pale kwenye juu ya kamba, mchawi anaenda anachomoa hata ile nyuzi ile, Labda umefua chupi zako, wengine tunapenda kutambiana, uonekane una chupi nyingi, Chupi za rangi zote, kamba mzima inaenea chupi yako, eti zikauke.
Wenzako wanakutazama unavyoziacha pale, sio kwamba ukae pale pale, ndani uko busy. Kama ndo una PC tena mama, basi utakuwa unaangalia PC. Kama ndo una smartphone, unafanya kazi ya kuchat, unaingia WhatsApp, kujisnapchat, huku chupi zinaendelea kukauka, au sio? Kwa kumbuka chupi zinavyoendelea kukauka na umetandaza kamba mzima, sio kila mtu anapenda. Kuna mwingine ana chupi mbili, kuna mwingine ana chupi moja, eh? Mwingine unakuta anakutamani akufanyie kitu kibaya, eh? Anachokifanya anaenda kwa kila chupi. Si anaangalia una chupi ngapi? Mwingine hajui idadi ya chupi. Mwingine unakuta hujui idadi yako ya chupi, umezitandaza tu pale. Anaenda anachukua chupi moja, anaondoka nayo. Kuna chupi ambazo za kuvalia pedi ukiwa katika bleed. Haswa wadada wengi wanapenda kuvalia chupi nyeusi, mwingine chupi nyekundu, mwingine rangi ya pinki, lakini jaribu kuzitenga chupi. Sio kila chupi unazivalia tu. Na wachawi au watu wabaya, wengi wanapenda kutumia vitu vyeusi. Kitu cheusi ni kitu cha kiza, kitu cheupe ni nuru, ni mwanga. Kwa hiyo anaenda anachagua kitu gani hapa cheusi kitamsaidia zaidi ili uadui yake uendelee kufanya kazi. Nyeusi, anachukua ile chupi nyeusi. Akishindwa, akiona movement za watu ziko nyingi, anachomoa nyuzi. Anachomoa nyuzi kwa kila chupi moja. Upo ndugu yangu. Akishachomoa nyuzi, anaziunganisha zile, anafunga fundo 7. Upo. Ama ulipoenda kuchoma pale uchafu wako, si ufagii, anaenda anazoa yale majivu, anayabeba, anaenda anayafunga, anaenda anatupa kwenye mito. Upo. Bora utupiwe kwenye bahari, mawimbi yatapiga, maana bahari yakiwa una uchafu, atatolewa ndani, anatolewa nje. Uchafu unabaki pembezoni mwa bahari, kama mnaonaga mara nyingi nyinyi wenzangu mnapendaga kwenda bichi. Haya, leo narudi tena kwenu, kwa nyinyi wadada wa chuo pia. Nyinyi ndio mnaongoza kwa mambo hayo. Umeingia katika period, kichupi chako kinabidi umekitunuka dirishani. Period lako wewe sijui pedi hilo lina damu, umeenda umelitupa hapo nje kuna dustbin. Haya, kunguru kaenda kalibeba. Maana kunguru hachi kitu, kunguru mbeba mizoga. Kaenda kabeba, kaenda kushusha mtaani. Kwa mtaani wewe ndio piskali, ukipita usalimie watu, mzuri wewe. Kunguru kaidondosha mbali pale pale kwa sio kupenda. Mchawi hajalichukua au mtu mbaya hajalichukua. Haya, mnaishi 6 7 watano. Hujui nani anakupenda, hujui nani hakupendi. Wewe si anaona kabisa kwamba huyu hajitunzaji, wakati ni vitu ambavyo unatakiwa ujistiri. Kama vile shanga nilikuwa nazungumzia, shanga inatakiwa aione mume wako tu. Kama mume wako ulivyokuwa siri, utakiwa kuzungumza kwa mtu mwingine. Ndivyo hivyo unavyotakiwa pedi yako uitunze, kitu chako ukitunze, kinachokustiri mwili wako, sio chupi tu, sio pedi tu, hata nguo zako wewe mwenyewe. Hata kucha ukiwa unakata, hata mavuzi ukiwa unanyoa, mavuzi nyoa, dumbukiza chooni, kata kucha, dumbukiza chooni, usitupetupe, hivi vyote ni diri. Sasa wewe pia wakati mwingine unajikuta kwamba mimi ndio mzuri, wewe ndio kila kitu. Nani anakupenda? Hata mwanaume wako hatakiwi aone nguo yako ambayo ipo kwenye siku, hatakiwi aone pedi lako. Mwanaume anatakiwa aone tayari ushavaa pedi. Unamwambia baby niko period. Mwanaume hatakiwi aone damu yako. Upo ndugu yangu, shoga yangu, wanawake wenzangu, hiyo ndio habari yangu ya leo. Inatakiwa tubadilike, tujue kujistiri, tujue kujihifadhi, tutapona, tutaendelea na baraka tutaendelea kumiminika. Kwa leo naishia hapo. Asante kwa kunitazama, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.